Hapo Dar es Salaam tayari wametuambia mvua imenyesha na hali ya mvua bado tokea wiki tokea juzi mvua inanyesha. Lakini tuzungumze kiufundi pande zote mbili, Simba na Yanga. Kwa upande wake wewe unaona timu ipi ambayo itaenda kumwini mwenzake leo?
Yeah, of course ni Kariakoo Derby. Ni game ambayo Watanzania wengi walikuwa wanaisubiri kwa muda mrefu zaidi. Lakini ukijaribu kuangalia ni kwamba maandalizi yanaonekana kwamba yamekuwa mazuri kwa timu zote, na hii inaashiria kwamba maandalizi yalianza tangu msimu haujaanza rasmi, kuanzia kwenye usajili, pre-season kiujumla, na hili limekuja kujidhihirisha kwenye mechi ambazo wamepata nafasi ya kuweza kucheza michuano ya ndani, lakini so far hata michuano ya CAF ambayo walipata nafasi ya kuweza kushiriki kiujumla. Tunazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Young Africans, the same issue kwa Simba Sports Club, lakini Simba tunamwona utofauti pia, alipata nafasi ya kushiriki kwenye African Football League, michuano mipya kabisa. Lakini hizi timu tumezishuhudia pia kwenye matamasha, Simba Day, kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, tumepata nafasi ya kushuhudia kwenye ngao ya jamii. Ni vikosi ambavyo vinaashiria kwamba vimekamilika asilimia kubwa zaidi kwa aina ya profile, of course, ya majina ya wachezaji. Ni wachezaji ambao wanaonyesha kwamba wamefanya kitu walikotoka. Kwa adapt mazingira ya kibongo na performance yao, labda hilo ni mjadala mwingine mpya. Ukirudi sasa performance ambayo tumeshuhudia kwa timu zote, utaona kuna utofauti kiasi fulani, aina ya games ambazo wamecheza na matokeo ambayo yamepatikana. Yanga tumeona kwenye idadi ya mechi 7 ambazo akacheza, mechi 6 akashinda, mechi 1 akapoteza, ambayo alipotezea Mbarali dhidi ya EF. Simba kwenye mechi ambazo akacheza mechi 6 zote ana 100% ya ushindi kwenye dakika 90. Ukiangalia performance pia wastani wa magoli ya kufunga, Yanga kwenye safu ya ushambuliaji ni the best. Maanake idadi ya magoli ambayo kafunga ni 20. Safu ya ulinzi dhidi ya Simba, Yanga ni the best. Wameruhusu magoli 4. Simba ukienda kwa upande wao, safu ya ushambuliaji nayo sio haba, magoli 16 ambayo wamefunga. Safu ya ulinzi wamepishana goli 1, Simba akaruhusu magoli 5. Kwa hiyo inaashiria kiufundi kwamba Yanga amekuwa bora sana kwenye kubadilisha nafasi kuwa magoli. Na wastani wao ukifuatilia vizuri utaona viungo washambuliaji wamehusika sana. Si kwamba idadi ya magoli 20 ambayo amefunga labda ni tunamzungumzia Clement Mzize ambaye hana takwimu ya goli lolote ligi kuu. Ungesema labda Physical Mkoni ni kitu kigumu kwamba magoli yote angeyafunga yeye. Hapana. Utaona magoli ambayo yana mgawanyiko. Kwa hiyo mwenyewe Konkoni, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, utaenda kwa Stephane Aziz Ki, Yao Kouassi, wameingia kwenye takwimu za namna hiyo. Kwa hiyo unaiona Young Africans ambayo kwenye kutumia nafasi wamekuwa the best. Simba pia wameashiria hicho kitu, si kwa ulinganifu mkubwa kama Young Africans, lakini wanaashiria kwamba na wenyewe anaweza kufanya kitu. Lakini kwa safu za ulinzi pia ndo unaona sasa wametofautiana goli moja kwenye kuruhusu. Yanga goli 5, of course Simba goli 5 karuhusu, Yanga ameruhusu goli 4. Sasa mechi inaweza ikaamuliwa katika vitu vichache kwa haraka haraka. Naiona ni game ambayo itaamuliwa zaidi kwenye eneo la midfield. Atakayekuwa imara zaidi kwenye eneo la midfield, eneo la kiungo, nafikiri kwangu mimi ndio sehemu ambayo inaweza ikaamua game inaweza ikawaje. Young Africans wamekuwa the best kwenye eneo la kiungo, na hii inatoa tafasiri ya aina magoli ambayo wameweza kuruhusu, namna ambavyo timu inavyocheza pia, safu ya ulinzi, safu ya kiungo hadi ushambuliaji. Huoni kama huwa wanaachiana sana nafasi, ni ngumu sana. Ukitaka kumfunga Young Africans ni yale magepi ya pembeni, mafullbacks wao Lomalisa Yao Kouassi, wepesi sana kwenye kupanda. Wakati mwingine anaweza asirudi kwa wakati. Sasa ukikutana na timu ambazo zinafanya pressing na wanajua kushambulia maeneo, nafikiri hilo ndio ambao unaweza kukuta kwamba labda linaweza likaja likawakosti Young Africans. Lakini ukiangalia ni kwamba amekuwa compact sana. Sio rahisi kuona mstari wa ulinzi na kiungo huko mbali. Wako compact sana. Eneo la kiungo wako solid. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia partnership ya baadhi ya viungo ambao Young Africans wanacheza, kimtaje mtu kama Mudathir Yahya, Sofa, Khalid Aucho, wanaenjoy sana kwenye lile eneo na kumekuwa kuna ushindani wa asilimia kubwa. Muunganishe mtu kama Max Nzengeli ambaye ni ngumu kujua anacheza nafasi gani uwanjani. Anaweza kumpanga winga lakini akawa free role, kwa maana namba 7, namba 11, inside 10, eneo la kiungo ya chini anahusika.
Tanki lake linaonekana linahitaji kitu kikubwa muda wote. Kwa hiyo anarahisisha vitu vingi sana kuanzia kwenye eneo la midfield Max Nzengeli, lakini pia mpaka kwenye safu ya ushambuliaji moja kwa moja. Kwa hiyo Simba lazima wawe na tahadhari kubwa zaidi kwa aina ya Young Africans wanavyocheza. Yanga ni wepesi sana kwenye kushambulia zaidi mapana ya uwanja. Ni ngumu kuwaona Yanga wamepita katikati ya uwanja endapo anaona kuna ugumu moja kwa moja. Na ukiona amepita kwenye eneo katikati ya uwanja, inatokea katika scenario za tofauti tofauti. Moja, labda mwalimu ameamua kuchezesha double number 10 au double number 8, achezesha namba 8 wawili, namba 10 wawili. Wakati mwingine viungo wakabaji au defenders wa mwisho wa timu inayolinda, ni ngumu kujua ni mkabe nani ni mwache nani. Maana kuna third man run wakati mwingine anaweza akajitokeza katika watu wale wale. Unaweza kusema kwamba wewe serious na Pacome Zouzoua, akaja akakuadhibu mtu kama Stephane Aziz Ki. Unaweza ukawa upo serious na Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua akaja akafanya hicho kitu, au akatokea mtu mwingine ambaye ni free anashambulia maeneo ya wazi ambaye ni Max Nzengeli, au wakati mwingine akatokea Mudathir Yahya. Sasa hiyo ndio scenario na yani ugumu ambao unajitokeza kwa kabili Young Africans. Lakini so far kwenye mapana ya uwanja hii inategemeana pia na mafullbacks wao. Lomalisa mzuri sana kwenye kumwaga maji, Yao Kouassi ni mzuri sana kwenye kumwaga maji, wameingia kwenye assist wachezaji wao wote, wamepata nafasi ya kuweza kufunga. Simba pia ni timu ambayo yes, hata kama takwimu kwa Young Africans kwa safu ya ulinzi kwamba ameruhusu magoli 5, lakini bado big games wanaonyesha kwamba wana uwezo wa kuweza kuzimudu na kufanya vizuri. Mechi ya National Rally hata kama walisare uwanja Mkapa, lakini pia kusare ugenini dhidi ya National Rally ilikuwa inatoa picha kwamba ni timu namna gani ambayo ikiwa na mpira wanaweza kukushambulia vizuri. Shida ya Simba ni pale ambapo hawana mpira, hawapo katika shape nzuri, utaona kwamba wanapoteza muundo wao wa kiulinzi, kitu ambacho ukikutana na timu nzuri kwenye kufanya pressing watashambulia yale maeneo. Eneo la kiungo cha Simba kidogo wakati mwingine kwenye hizi big games wanakuwa na shida. Mechi hapa Dynamos Zambia, mechi hapa Dynamos Chamazi ya marudiano, zote hizo zimezaa pacha. Utajiona kwamba Simba ilikuwa na shida kwenye eneo la midfield. Hata mechi ya African Football League dhidi ya National Rally, aina magoli ambayo Simba wakati akapata nafasi ya uongozi kulikuwa kuna shida kwenye eneo la midfield. Fullbacks wao pia kuna goli moja amefungwa National Rally la kwanza nakumbuka, amepanda alikuwa ni Shomari Kapombe, lakini kurudi kwa wakati ilikuwa ni changamoto. Sasa makosa namna hii lazima yapungue, maana Young Africans nimekuambia ni wazuri sana kushambulia mapana ya uwanja. Sasa kama Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wakadelay kurudi kwa wakati, Yanga ni wazuri sana kwenye counter. Simba obviously of course wanahitaji zaidi kupossess ili wafike kwenye eneo lako. Lakini pale ambapo Yanga na mpira nini kitatokea? Nafikiri ndio swali la msingi ambalo Robertinho lazima ajiulize, namna gani anaweza kukabiliana na Young Africans. Lakini game ya leo bado inaashiria kwamba ni ngumu, haitabiriki kirahisi sana. Dabi inakuwa ni dabi. Ni game ambayo huwa inatawala zaidi mbinu kuliko ufundi. Ufundi ni mara chache sana kuweza kushuhudia wakati mwingine, lakini mbinu za makocha ndio ambazo unaweza kuzungumzia zaidi. Yuko familia sana, utasikia ball litembee, lakini pia anahitaji kushambulia zaidi. Unamzungumzia kocha Robertinho, na hata kwenye pre-season ya Katule ameenda taka alizungumzia kwamba soka lake saizi itakuwa ya kushambulia. Sasa shida anashambulia, lakini anakuwa wazi sana nyuma, kitu ambacho nakuta kwamba opponent wengi wananufaika. Lakini ukimwangalia mwalimu ni kwa upande wa Gamondi wa Young Africans anataka kuimarisha zaidi chini, timu yake icheze kuanzia chini, wasifanye makosa mengi zaidi, washambulie vizuri. Shida ya Yanga wakati mwingine ni set piece. Mbarali nafikiri kwamba imejitokeza, wamefungwa, kuna goli moja akalifunga ilikuwa ile ni kisu. Makosa makubwa sana safu ya ulinzi imefanya. Msimu uliopita chini ya Nabi pia kulikuwa kuna makosa namna hivyo Young Africans, lakini baadaye akawa anaonekana kuweza kuyaboresha zaidi. Open play Yanga kuwafunga wakati mwingine ni shida. Mechi ya mwisho ya Kariakoo Derby tunakumbuka Kibu Denis na Baka waliamua ile game. Kuna goli moja limefungwa katika scenario ya set piece, ilikuwa ni kona imechezwa. Baka karuka hewani, Enoch Inonga Baka. Goli la pili ni open play. Young Africans wana mali, wamepoteza mali, eneo la midfield liko wazi, wamefanya pressing, nakumbuka alikuwa ni Kibu. Kasogeza ya kwanza ya pili katika dribbling kashuti. Ni ngumu kuweza kumlaumu Djigui Diarra. Sasa hayo ni makosa ambayo wakati mwingine ukikutana na timu ambazo ni katili zaidi, of course zitakuadhibu. Umeelewa? Mechi tano za mwisho ukipiga hesabu kwa haraka haraka, kwenye mechi tano za mwisho ambazo Simba na Yanga wamekutana, kila timu imeshinda mechi moja moja. Mechi moja nakumbuka Yanga wameshinda, Zawadi Mauya anahusika katika ufungaji. Simba pia ameshinda hiyo mechi goli 2-0, Kibu Denis na Enoch Inonga Baka. Mechi nyingine hizi tunaona kwamba kuna suluhu na kuna sare, kuna moja moja hapo hapo, kuna nyingine wamesuluhu tu kawaida. Of course ni scenario fulani ambayo inatokea kwenye football, kwenye dabi za design kama hii. Kwa hiyo mechi tano tu za mwisho za ligi kuu nazungumzia. Maana ukizungumzia mechi sita za mwisho maana yake tunachukua hata game Ya Ngao ya Jamii ambayo ndani ya dakika 90 haikuzaa mshindi zaidi ya changamoto za mikwaju ya penalty. Kwa hiyo dabi za namna hii wakati mwingine zinatawaliwa zaidi na pressure, lakini tactical ni mechi ambayo kama mbinu za makocha zitashindikana, basi unahitaji zaidi individual skills kutoka kwa wachezaji wako, uwezo binafsi wa mchezaji. Je, hawa wachezaji wapo? Of course. Baleke ni mchezaji mzuri zaidi kwenye eneo la safu ya ushambuliaji, ana akili nyingi zaidi. Ukimwangalia Chama pia sofa kwa Godfather kutoka Bujumbura Burundi, Saido ni miongoni mwa wachezaji wazuri zaidi ambao wanaweza wakatumia pia nafasi wakati ambao unahitaji ubunifu wa mchezaji. Ukirudi pia Kibu Denis naye ni mchezaji mzuri zaidi hasa kwenye maamuzi, japokuwa anaweza akadelay kufanya maamuzi, lakini pale inapopatikana nafasi anafanya hicho kitu. Young Africans pia the same issue, na wachezaji ambao wako very brilliant kwenye issue ya kutumia nafasi, kwenye ubunifu, kwenye uwezo binafsi, kuanzia Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki. Mechi ya Azam Football Club imempa uchezaji bora pia mwezi wa 10, lakini baadhi ya wachezaji wengine pia ambao wanapata nafasi ya kucheza kwa safu ya washambuliaji wanaashiria wana kitu. Wakati mwingine Mudathir ana nafasi kubwa ya kuweza kusogeza mashambulizi mbele na kufanya maamuzi. Kafunga mechi ya TP Mazembe msimu uliopita, msimu huu tu mechi ya Namungo kaamua yeye matokeo goli 1-0. Kwa hiyo bado timu zote zina wachezaji wengi zaidi wa ubunifu. Cha kufanya nafikiri wanahitaji kushinda mipira ya pili, wanahitaji sana kukimbia zaidi uwanjani, wanahitaji kupunguza makosa karibu na penalty box. Zote timu zina wachezaji wazuri zaidi ambao kwenye set piece wako familia. Kinachosalia ni ubora labda wa magolikipa. Nafikiri hapo kwenye mizania kidogo inaweza kaa changamoto. Djigui Diarra anaweza akawa the best na ndio uhalisia uliopo mbele ya Ali Salim. Itategemeana sasa ubora wako na defenders wako na kulinda kwa namna gani. Itategemeana pia positioning ya golikipa, communication, timing pia namna gani unaweza kuhakikisha kwamba lango lako linakuwa safe. Kwa hiyo kuna vitu vingi, hatuiangalii tu dabi washambuliaji wanafanyaje. Tutaangalia eneo la kiungo, tutaangalia safu za ulinzi, tutaangalia magolikipa, tutaenda kwenye technical bench. Mengine yanayosalia ya tunaachia viongozi hizi bonus nini kinaweza katokea. Kwa hiyo mechi ya leo mimi naiona ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo inahitaji zaidi mbinu kuweza kuiamua kuliko uwezo kusema kwamba mchezaji akafanya mambo yake binafsi. Maelekezo zaidi kutoka kwenye technical bench kwa kuangalia mechi za hivi karibuni, tough game ndizo ambazo zinaweza kaamua. Maswali niliona